Naitwa Siti Abasi Ali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Ikiwa lengo na madhumuni ni kuwakutanisha ma focal person wote wa ajenda ambao wako kwenye taasisi zetu za serikali, kuendelea kukaa nao na kuandaa ripoti ya mwaka ya usawa wa jinsia katika sekta zetu. Tunaamini ndani ya sekta zetu kuna taasisi mbalimbali ndani ya sekta, na kama sisi waratibu basi tunatakiwa tujue utekelezaji wao. Je, wakati wanatekeleza majukumu yao wamezingatia usawa wa jinsia? Kwa hivyo tunashukuru sana kuwa wizara zetu zote zimekamilika na wamekuja wote, na kwa kuwa na uelewa mkubwa wa masuala ya ajenda, kwa muda huu watakuwa wanatupa utekelezaji wao, labda wameona kitu gani, wametekeleza kitu gani na kitu gani. Tunashukuru sana wenzetu hawa kupitia wizara zetu hizi wamekuwa na ushirikiano mkubwa na sisi sana sana sana. Tuwashukuru kwa sababu wao ndio wanaotekeleza katika sekta zao. Sasa bila ya kuwapata wao, maanake hii kazi pia ingekuwa ni ngumu, lakini imekuwa nyepesi kwa sababu wamekuwa na taarifa za kutosha na wamekuwa wanasimamia vya kutosha ndani ya sekta zao. Lakini kwa kuwa tunaendelea kuwapa elimu, sasa hivi wametambua kuwa kumbe kila sekta inagusa usawa wa jinsia. Kwa hivyo changamoto nyingi tumeweza kuziondosha kutokana na uelewa na ufahamu ambao tumewapa viongozi wetu, wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, manaibu mawaziri, lakini pamoja na manaibu wakuu, makatibu wakuu na wakurugenzi na maafisa wenyewe. Kwa hivyo tumekuwa tunaenda vizuri, tunategemea kwa tutaendelea na zoezi hili la utoaji elimu, lakini ili tuzidi kupata ripoti iliyokuwa nzuri. Na kweli tumeona wakati wa nyuma ukiangalia suala zima la ripoti lilikuwa lina hengi kwa sababu taarifa tulikuwa tunazikosa kutokana na uhaba wa uelewa masuala ya usawa wa jinsia. Lakini sasa hivi wamekuwa na uelewa wa kutosha, wamekuwa wanatupa ushirikiano mzuri, tumekuwa tunaandika ripoti ambazo zina mashiko, ripoti ambazo zina data za kutosha, na huo ndo azma kubwa ya serikali kuhakikisha kuwa usawa wa jinsia unazingatiwa kupitia sekta zote.
Naitwa Mohamed Jabir, ni mratibu wa programu ya Kizazi Chenye Usawa Zanzibar. Programu ya Kizazi Chenye Usawa ina maeneo makuu manne ya msingi ambayo tumekuwa tukijaribu kuyafanyia kazi na kila eneo limekuwa linagusa eneo lake. Lakini kwa muktadha wa siku ya leo ni kutaka kuona tu kwamba kila wizara inajaribu kuwasilisha, lakini pia kuthibitisha ripoti yake na namna ambavyo kwa pengine anavyotaka iwe. Tunapozungumzia uzingatiaji wa data za kijinsia, maana yake tunaangalia M na K katika kufikia kwenye mafanikio. Kupatikana kwa ripoti ni sehemu mojawapo ambayo inaweza katukumbusha, lakini pia kutuelekeza kujua mafanikio, lakini pia kujua changamoto, sambamba na kuweka mipango madhubuti ya kuendelea katika utekelezaji wake. Wito wangu ni kwamba bado taasisi za serikali, lakini pia mashirika na idara kwa ujumla wake ziendelee kuchakata taarifa zinazozingatia masuala ya kijinsia yakihusisha kutambua wanawake, lakini pia kutambua hata na wanaume na hata wasichana kwa ujumla wake. Hii itatusaidia pia kujipima kuona ni kwa kiasi gani nchi yetu tumeweza kupiga hatua kwenye masuala ya usawa wa kijinsia.
Kwa jina naitwa Zainab Juma Khamis, natokea Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Tumekuja kuhudhuria katika hichi kikao kwa ajili ya kutoa utekelezaji katika sekta zetu kwa zile shughuli ambazo zina deal na masuala ya jinsia kwa ujumla wake. Lengo la kikao ni kupata ripoti za utekelezaji wa mwaka mzima kwa ujumla wake kwenye zile shughuli zote ambazo zinajikita katika masuala ya jenda. Kinaweza kuleta manufaa kwa sababu kwanza kama wadau tutapata uelewa. Mwanzo watu ukisema dhana ya jinsia watu wanakuwa wanachukulia kama ni mwanamke tu peke yake, lakini kumbe unakuta mwanamke, mwanamume, mtoto, zote ni issue za ni kijinsia. Kwa hiyo product ya kikao hichi itatupa uelewa kama wadau kwenye zile shughuli ambazo tunazifanya na pia kwenda kuallocate zile fedha kwenye yale maeneo ambayo yanajikita katika masuala ya gender zaidi.